Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ameipa mamlaka Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Arusha kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Ole Sabaya na wenzake wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kujihusisha na rushwa, utakatishaji fedha haramu shilingi milioni 90. DPP amewasilisha hati na ridhaa ya mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo leo Septemba 9, 2021 kupitia wakili wa serikali mwandamizi Tarsila Gervas wakati kesi hiyo ilipofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2020-2021 ni Enoch Mkeni, Watson Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyego, Jackson Macha na Nathan Msuya. Mbele ya hakimu mkazi Patricia Kisinda, wakili Tarsila alieleza mahakama kuwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ametoa hati ya ridhaa hiyo ya mahakama hiyo ya chini kusikiliza kesi hiyo. Baada ya mahakama kupokea nyaraka hizo, wakili huyo alisoma upya mashtaka matano yanayokabili ambayo ni kuongoza genge la uhalifu, kujihusisha na rushwa, matumizi mabaya madaraka na utakatishaji fedha haramu shilingi milioni 90, makosa ambayo washtakiwa hao waliyakana kuyatenda. Kati ya makosa hayo matano, Sabaya peke yake anakabiliwa na makosa matatu ambayo ni kujihusisha na kitendo cha rushwa, kujihusisha na rushwa, kuchukua shilingi milioni 90 kutoka kwa Francis Mlosa na matumizi mabaya ya madaraka akiwa DC wa Hai. Alimtisha Mlosa kuwa atamfungulia mashtaka ya kukwepa kodi, kitendo ambacho ni kinyume na sheria ya tawala za mikoa, kwa dhuluma na kujipatia fedha ya shilingi milioni 90 kwa ajili yake na wenzake sita. Baada ya kusomewa mashtaka hayo na kuyakana, kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 16, 2021 ambapo atasomewa hoja za awali za kesi hiyo.